Kilichomchelewesha Jacob namba moja ilikuwa ni jina lake. Jina lake lilikuwa ni sababu ya kumzuia, kwa sababu wazazi walimpa jina pasipo kujua, walimuita mwizi. Haleluya! Na sasa kuna mtu ananielewa. Jina ikawa ni sababu ya kwake ya kwanza. Namba mbili, ninakuja moja kwa moja, alikutana na nguvu ya mji alikokuwa kule kwa Laban. Ukienda kwenye Mwanzo 29:21, twende 21. Mwanzo 29:21, nataka uone kitu hapa.
Amen. Biblia inasema,
Biblia inasemaje?
Yakobo akamwambia, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia,
Nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake.
niingie kwake. Laban akakusanya watu wote wa mahali pake,
Labani akafanya sherehe, akafanya karamu.
akafanya karamu. Ikiwa wakati wa jioni, akamtoa Lea
Ikawa wakati wa jioni, badala ya Raheli akamtoa nani? Lea.
binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake.
Yes. Yes.
Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake.
Ndio.
Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea.
Yes. Sikia, hii transaction ilifanyika usiku. Akaamka asubuhi, akifunua sura anakuta sio Raheli, ni Lea. Anaanza kulaumu. Anasemaje hapo?
Akamwambia Laban, ni nini hii ulionitendea?
Ni nini hiki ulichonitendea?
Sikukutumikia kwa Raheli?
Sikukutumikia kwa Raheli?
Mbona umenidanganya?
Mbona umenidanganya?
Labani akasema,
Labani akasema,
havitendeki hivi kwetu,
sikia, havitendeki hivi kwetu.
kumtoa mdogo kabla ya mkubwa.
Ishi hapo. Kitu cha pili kilichomchelewesha Jacob ni nguvu ya mji aliyokuwa ameingia. Baada ya kufanya kazi, akuishinda ile nguvu kwanza ya ule mji, akajikuta badala ya kupewa Raheli amepewa Lea, kwa sababu anampenda Raheli, afanye kazi miaka 7 mingine. Kuna nguvu ya kwenye mji inaweza kukuzuia. Nguvu ya kwenye familia ya kwako inaweza kukuzuia. Ikasema haijawahi kutokeaga mtu tajiri wa miaka 27, tajiri wa miaka 30, mtu ambaye anaga changamoto 1 2 3 kwenye mji wetu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa sasa? Sijui ni nini ambacho kinakustopisha na kinakuweka mahali pamoja. Nimekuja asubuhi ya leo kukwambia nguvu ya kucheleweshwa inakwenda kuvunjika katika jina la Yesu. Inakwenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Kwenye maisha yako na kwenye familia yako, kwenye maisha yako na kwenye uzao wako kwa jina la Yesu.
Kuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu.